DIT yaratibu mafunzo ya umahiri wa TEHAMA kwa walimu 602. Lusilia tu tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2020. Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam DIT inaratibu mafunzo ya umahiri wa TEHAMA kwa walimu 602 wa shule za sekondari na msingi ili kuendana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Mafunzo hayo yanatolewa katika taasisi ya DIT, Chuo Kikuu cha Dodoma na Chuo Kikuu cha Teknolojia na Sayansi cha Mbeya MIST. Akizungumza jana Dar es Salaam katika uzinduzi wa mafunzo hayo, mkuu wa taasisi ya DIT Profesa Praxedes Ndomba alisema mafunzo hayo ambayo ni ya kimkakati yamefadhiliwa na mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF na yatatolewa chini ya kituo chake cha umahiri wa TEHAMA Taifa ITCO EICT. Katika hafla hiyo iliyofanyika Dar es Salaam katika taasisi ya DIT, walimu 302 walihudhuria huku walimu 300 wakiwa Chuo Kikuu cha Dodoma. Alisema mafunzo hayo yanawezesha walimu wa shule hizo kutunza vifaa vya TEHAMA ambavyo hutolewa kwa shule mbalimbali nchini na serikali pamoja na wadau wengine, ikiwa ni pamoja na kompyuta, printa na vifaa vya mawasiliano. Mafunzo hayo yanalenga kuwajengea uwezo walimu kuendana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia ya kisasa. Hata hivyo, aliipongeza serikali kwa kutoa kiasi cha shilingi bilioni 37 hivi karibuni kwa kituo cha umahiri cha TEHAMA cha taifa ili kuendelea kuimarisha na kukiboresha katika uendeshaji wake zaidi. Kwa upande wake, mkurugenzi wa kituo cha umahiri cha TEHAMA, Dr. Aliila Kennedy alisema mafunzo hayo yatatolewa katika vituo wenzi lakini yakiratibiwa na DIT. Mafunzo haya ni ya awali ya ukarabati wa vifaa vya TEHAMA, uwezo wa kuvitunza na kuvitengeneza ili walimu waweze kuendana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia, alisema. Mkurugenzi wa mfuko wa UCSAF Justina Mashiba alisema kutokana na jitihada mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanywa na mfuko huo, asilimia 94 ya Watanzania nchini wanapata huduma ya mawasiliano. Alisema mfuko huo unatekeleza miradi ya kutoa huduma ya mawasiliano na shule za umma takriban 700 nchini zimeshapelekewa vifaa vya TEHAMA. Kuhusu mafunzo alisema tayari walimu 1656 wamepata mafunzo ya TEHAMA na kwa mwaka huu wapo walimu 602 wakitokea Tanzania bara na visiwani wakiendelea kupatiwa mafunzo hayo.